Katika mwendelezo wa mzozo wa hatua ambazo zimechukuliwa ama uamuzi uliofikiwa na Rais wa Marekani Donald Trump wa kuisitishia misaada yote ya kijeshi Ukraine. Sasa tumepeluzi na kupata maoni ya baadhi ya wanajeshi lakini pia raia wa Ukraine wanazungumziaje uamuzi huo wa Marekani. Na taarifa tulionayo hivi punde inasema kwamba raia wa Ukraine leo Jumanne wameamka na habari kuwa serikali ya Rais Donald Trump imesitisha msaada wa kijeshi kwa vita vyao dhidi ya uvamizi wa Russia siku chache baada ya mzozo mkubwa ulioibuka Ikulu ya Oval kati yake na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Rais wa Marekani Donald Trump aliamuru Marekani kusitisha msaada wote wa Ukraine huku akijaribu kumshinikiza Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kushiriki katika mazungumzo ya amani na Rais wa Russia Vladimir Putin. Uamuzi huo unaonekana kusimamisha usafirishaji wa silaha uliokuwa umeidhinishwa chini ya utawala wa Rais Biden, ingawa haikuwa wazi ikiwa usambazaji wa risasi kwa mifumo ya silaha tayari iliyopo Ukraine utaathirika. Nanukuu, "Nahisi kusalitiwa, lakini hisia hizi si nzito sana kwa sababu fulani. Natarajia jambo kama hilo kwa upande wa Trump," alisema mwanajeshi wa Ukraine anayepigana katika mkoa wa Kursk wa Russia ambako Ukraine ilianzisha uvamizi wa kijeshi mnamo Agosti 2024 ili kuboresha msimamo wake katika mazungumzo yanayotaka kufanyika. Mwanajeshi huyo alizungumza kwa sharti la kutotajwa jina ili kuzungumza kwa uhuru zaidi, kwani hakuwa amekubaliana ama kukubaliwa kuzungumza kwa vyombo vya habari na maofisa wake. Wengine walisema hatua hiyo imeacha mkanganyiko zaidi kuhusu nia ya Trump dhidi ya taifa hilo la Ukraine. Namnukuu, "Tatizo ni kwamba haijulikani Trump anataka nini na lengo la vitendo vyake ni nini." Hiyo ni kauli ya Oleksandra Merezhko ambaye ni mbunge wa Ukraine na mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje ya nchi ya Ukraine. Hadi sasa inaonekana anazidi kuunga mkono Russia na kujaribu kushinikiza Ukraine kukubali matakwa ya Russia. Hili linaonekana kuwa baya kulazimisha upande dhaifu kukubali masharti ya mvamizi mwenye nguvu. Huyo ni Merezhko akiwa anazungumza na shirika la habari la Associated Press. Kyiv imekuwa na wasiwasi juu ya uwezekano wa msaada kusitishwa tangu Trump alipoingia madarakani, na uhusiano kati ya Marekani na Ukraine umeharibika zaidi kwa wiki za hivi karibuni, huku timu ya Trump ikianzisha mazungumzo ya pande zote mbili kuhusu vita vya Ukraine na Russia, na mtazamo wa Trump dhidi ya Zelensky ukizidi kuonekana kwamba ni mtazamo wa dharau. Shirika la habari la serikali la Russia RIA Novosti lilimnukuu Andrei Kartapolov ambaye ni jenerali mstaafu na ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi katika bunge la nchini Russia akitabiri kwamba Ukraine itamaliza akiba yake ya risasi ndani ya angalau miezi michache inayokuja. Nanukuu, "Tunapaswa kuendelea na shinikizo na kulenga kambi zao na ghala za silaha kwa masafa marefu ili kuharibu akiba zao," alisema Andrei Kartapolov ambaye ni jenerali mstaafu wa Russia. Sasa Trump alisema Jumatatu kuwa bado anavutiwa na kusaini makubaliano ambayo yangewapa Wamarekani sehemu ya madini ya Ukraine, mkataba ambao Zelensky pia alisema wazi kuwa yuko tayari kuusaini. Nanukuu, "Kwa kusitisha ghafla msaada wa kijeshi kwa Ukraine, Rais Trump anawaacha wa Ukraine wakiwa hatarini na kuipa Russia ruhusa ya kuendelea kusonga mbele kuelekea magharibi, alisema kikundi cha kutetea Ukraine cha Razom for Ukraine. Razom for Ukraine linahimiza ikulu ya Marekani kubadili mwelekeo mara moja na kuanza tena msaada wa kijeshi na kumshinikiza Putin kukomesha uvamizi wake wa kikatili katika ardhi hiyo ya Ukraine. Sasa kwa upande wa mchambuzi wa kituo cha sera za nje cha Ukraine, Ukrainian Prism kilichopo nchini Ukraine, Oleksandr Krayev alisema hatua ya kwanza ya kuokoa uhusiano kati ya Marekani na Ukraine ni kurejesha mawasiliano ya binafsi na watu wa Trump na Trump mwenyewe, ingawa itakuwa ni ngumu kisaikolojia. Namnukuu, ndiyo hali ni mbaya, tunaona utabiri mwingi mbaya, lakini si hali ya maangamizi kwetu. Uhusiano unaweza kurejeshwa, si kwa sababu diplomasia za Ukraine ni bora sana au kwa sababu Zelensky ni msemaji mzuri, bali kwa sababu bado kuna maslahi ya kiuchumi kwa Trump hapa Ukraine. Mwisho wa kunukuu, anasema mchambuzi huyo. Kuhusu kurejeshwa kwa uhusiano, Zelensky aliwaambia waandishi wa habari mwishoni mwa wiki kuwa nadhani uhusiano wetu na Marekani utaendelea kwa sababu ni zaidi ya uhusiano wa wakati huu na ule au ule, tunapaswa kuwa wazi.
Hiyo ndio kauli ambayo alitoa Zelensky kuhusiana na kukoma kwa uhusiano kati ya mataifa hayo. Ukraine iko tayari kuendelea na mazungumzo, alisema Zelensky. Tunataka kutegemea msaada mpya kutoka Marekani. Maofisa wa Marekani wameitaka na kumshinikiza Zelensky kuonyesha shukurani kwa msaada wa Marekani, jambo ambalo rais huyu wa Ukraine amekuwa akifanya mara kwa mara tangu uvamizi wa Russia ulipoanza mapema Februari 2022. Na nukuu, Marekani ni demokrasia, rais si mamlaka pekee, bunge lina umuhimu, wapiga kura wana umuhimu, vyombo vya habari ni maoni ya umma, tunapaswa kufanya kazi nao, alisema mbunge wa Ukraine Oleksandra Merezhko alipohojiwa kuhusiana na sakata hilo. Mimi ni kuomba endelea kusalia nasi Mwananchi Digital ndo platform pekee ambayo itaweza kupata mwendelezo wa siasa za kimataifa kuanzia mwanzo mpaka mwisho bila kusahau mizozo mbalimbali. Jina langu ni Mgongo Kaitira.